Ya Simba imepatwa na hatia, wana adhabu bana. CAF wameweka bayana kwamba Simba katika mchezo wao wa awali, mchezo wa marejeano kwa maana second leg, hawatakuwa na mashabiki mchezo wao dhidi ya Gaborone United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ni taarifa ambayo imewahuzunisha pia mashabiki kwa sababu wanataka kuiona timu yao. Taarifa hii imetokana na mechi ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Unajua CAF wanatuma observers wao, watu ambao wanakuwa wanahakikisha matukio yapi ambayo sio ya kawaida yanaenda kutokea kwenye mechi kama zile. Kwa maana matukio yapi ambayo yanavunja kanuni na taratibu ambazo CAF ameziweka kwenye michuano ya CAF. Sasa mechi ya Simba na Ahli Tripoli, kwa taarifa za CAF ni kwamba kuna shabiki aliingia uwanjani, kitu ambacho ni kinyume, hakiruhusiwi, lakini pia kulikuwepo na matumizi ya mafataki, sio unaelewa eh? Kupitia hilo CAF wamewaban mashabiki, hawatakuwepo kwenye mechi ya Simba mkondo ule wa wanasema preliminary stage, hatua zile za awali, mechi ya marejeano ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wana adhabu mbili Simba, kwamba kuna mechi mbili ambazo hawatapaswa kuwa na mashabiki, lakini mechi ya kwanza ambayo wameidhinisha itakuwa ni dhidi ya Gaborone United ya kutoka Botswana kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini hiyo adhabu ya pili ni kwamba itatokea endapo wanasema watajiridhisha kwamba watacheza hapa katikati bila changamoto yote, kwa maana katika huu mchezo dhidi ya Gaborone kama kutakuwepo imepangiliwa jinsi ilivyopangwa na hawatakiuka taratibu zozote, huenda adhabu inaweza ikawa inaondolewa. Lakini adhabu ya kwanza ndio hiyo dhidi ya Gaborone United, Simba wao hawatapaswa kuingia na mashabiki kabisa uwanjani kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tayari zipo na Simba tayari wana taarifa hiyo wanayo. Kwa mashabiki wajiandae kukaa kufuatilia kwenye TV nyumbani. Hii sasa inaleta athari kwamba ni tukio ambalo limetokea msimu uliopita, lakini kumbuka tukio la Simba pia kutokuingia na mashabiki uwanjani ilikuwa mara baada ya mechi yao kupita dhidi ya Sfaxien ile ambako vurugu zilitokea uwanjani. Simba pia walipigwa marufuku kwenye mechi za kombe la shirikisho barani Afrika kwamba hawakuingia na mashabiki. Kuna mechi moja inabidi mashabiki wawekewe screen huko, wakawa wanashangilia wakiwa mbali uwanjani, hawakupaswa kuingia. Kwa hiyo baada ya hapo, na hii pia ikabainika kwa sababu CAF waga wana taratibu za kuendelea kufanya uchunguzi wao. Taarifa zinavyofika huwa wanachakata taratibu taratibu. Watu walijua kwamba mara baada ile ya Sfaxien ya Tunisia kumalizika, labda hakutakuwepo na changamoto ya mashabiki kutokuwepo tena uwanjani. Lakini imagine issue ya Al Ahli Tripoli ya Libya leo ndio inakuja kutolewa ufumbuzi hapa. Ina maana wako makini sana, wanafuatilia kwa ukaribu matukio yote ambayo yanaendelea uwanjani. Kwa mashabiki hawatakuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Gaborone United ya pale Gaborone pale Botswana katika mchezo wa raundi ya pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana second leg. Sawa sawa eh? Kwa mashabiki wa Simba hapo bana, jiandaeni kukaa kwenye TV au kwenye vibanda umiza. Na hii pia iwe somo, na sio somo tu kwa mashabiki, somo hata kwa viongozi. Unajua haya mambo yanafanyika, lakini viongozi wao wanatoa tahadhari, wasio wakawa wanatoa tahadhari tayari tukio limetokea ndio unaanza kukumbuka kwamba kuwaambia mashabiki wako. Wasemaji wanapata nafasi ya kuzungumza kwenye vipaza mara kadhaa, wanazungumzia, wanahamasisha mashabiki kwenda uwanjani na mambo kama hayo. Wakipata nafasi wao wanawaambia hata masuala ya CAF ambayo wanayapiga marufuku kwenye mechi zao au kwenye michuano ya CAF, kwa sababu mashabiki wanapaswa kufahamu vile vipaza vinavyokaa pale. Msemaji unapaswa au kiongozi wote unapaswa pia kuwakumbusha, kuwa remind mashabiki kwamba tunatakiwa tuende uwanjani tukabehave namna gani. Sisi kazi yetu ni kwenda kushangilia na kuhamasisha, hatupaswi kuingia uwanjani kuleta fujo. Nakumbuka kuna mechi ilikuwa inachezwa kati ya Simba na Al Masry ya pale nchini Misri. Ile mechi Simba anatafuta tiketi ya kwenda nusu fainali. Ile mechi goalkeeper wa timu ya Al Masry alikuwa analala sana ile mechi, na wao walikuwa wanaamini kwamba tayari wana mtaji wa goli 2, kwa hiyo wanachopaswa ni kuzuia walau waende kwenye matuta, sababu Simba walikuwa na Shambulia sana, tayari walikuwa na goli mbili, bao la Elie Mpanzu na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa, wao walikuwa wanataka tu waende kwenye matuta, kwa sababu matuta hayana mwenyewe, wakiamini anything can happen, au hata kama umetoka umetolewa kiume. Sasa yule goalkeeper kila akipigiwa hajaumia amelala, kila akipigiwa hajaumia. Sasa kuna dude moja likatoka jukwaani, unacheka nini? Funga duka. Dude likafiatuka bwana, kama bondia hivi, anafika chini pale, ameshaingia kwenye pitch, wale masteward wale walinzi ndo wanakuja kushtukia chuma kimeingia ndani, alafu kimekunja ngumi. Yaani anashindwa kuelewa kwamba CAF hapo pale wanafuatilia matukio ya uvunjifu wa kanuni. Hilo dude limeshuka baba. Watu wanafika pale wanamwekea, wanamzuia jamaa, anawakujia ngumi, anataka kuwalipua hata wale masteward wale. Hasira zimempanda, zimemfika.
Alafu ni bouncer.
Oh, wakamzuia yule jamaa wakamtoa, lakini kama CAF watafuatilia na lile tukio, unaweza ukashangaa Simba akafungiwa tena kutokuingiza mashabiki uwanjani, kwa sababu chuma kiliingia uwanjani. Sasa chuma kiliingia uwanjani na ameonekana na TV na watu wameobserve matukio. So kuna wakati shabiki unapaswa kuhandle pressure, lakini pia unapaswa hiyo temper, hiyo hasira unapaswa kuiondoa.
Hivi tukio lile ambalo nakumbuka kuna mechi ambayo Ngoma alikuwa anaomba mashabiki watulie wasifanye wanachokifanya kwa nini?
Ilikuwa Sfaxien na Simba mara baada ya goli la jioni lile,
Sfaxien, eh? Sfaxien nakumbuka.
goli lilifungwa na nani kwa ile Ateba ama nani kwa jioni jioni, Kibu au nani?
Ni Kibu Dennis.
Kibu
Si alipiga kichwa ile.
kamaliza shughuli, ilikuwa kazi ya sasa.
Kibu Dennis ya.
Mara baada ya hapo Sfaxien wale wakasirika, wakaanza kung'oa viti, wanarusha chini, wanarushia mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wakaona sisi sio wanyonge kiasi hicho, wakawa wanachukua zile viti wakawa wanarudishia. Wao sio kwamba walikuwa wanang'oa, walikuwa wanaokota wanawarudishia wale jamaa. Sasa siku zote wanasema unayorudisha wewe ndio kosa lako linaangaliwa zaidi, kwa sababu wale Sfaxien pia walikuwa nao walishafungiwa sana kule.
Na ugomvi ulianza kwa kocha wa viungo wa Simba pamoja na ule nani wao, akawa anazuia, anamzuia yule jamaa anapita kwenye pichi, yule kocha wa viungo wa Simba akamwambia pita pembeni, kwa nini unapita ndani ya pichi?
Sasa
Sasa yule jamaa akaanza kumsukuma jamaa yule juu ya kocha wa viungo wa Simba, akawa kidogo mnyonge.
wakamrudikia
Sasa akatoka mnyonge, wale jamaa wakawa wanahisi kama vile wanaonewa. Sasa wale jamaa kung'oa vitu wanarushia hapo, wamekaa na washabiki wa Simba wanaanza kuwarushia mashabiki wa Simba hapo ni wachache. Sasa ilibidi ile Simba kwa wamevumilia bwana, hii haiwezekani kubariki.
ikaanza kurudisha na hadi wachezaji waliingia kwenye mtafaruku, yaani vita vita Sfaxien na Tunisia.
Kasa zikaanza. Sasa wachezaji waliofanya sasa ndo wakaja moja kwa moja kutoka kule wakaja kuwa, nadhani walimrukia si ni kuna mchezaji wa Simba nadhani alikwenda kufanya yule, sasa mmoja ndo alitoka huko akaja kuruka teke kabisa na kuja kuwapiga.
Ilikuwa vita, ile mechi ilikuwa mbaya, lakini
Kwa sasa ndio vile washabiki kuna unyongewa
kuna kitu Ngoma ameacha kama legacy, na nafikiri kwa upande wa Simba bado hajapata captain. Lakini mimi kila nikilala nikiota nikiangalia namuona Kapombe kwa kipindi hiki ndio mchezaji, of course alikuwa anavaa usinga pia. Zimbwe akitoka Kapombe alikuwa Ngoma alafu na Kapombe, sio? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia nani ambaye anaweza akawa na ile spirit ya Fabrice Luamba Ngoma. Kwanza ni mchezaji mwenye profile kubwa kwenye hii CAF, ashavaa sana hizo medali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alienda kutuliza ile ghasia pale na akawa anawaomba mashabiki, akapiga magoti. Maskini ya Mungu, apiga magoti, jamani acheni hiyo mbaya. Kwa nini alienda kufanya hivyo? Sasa imagine kiongozi labda benchi la ufundi kule hawajapata akili ya kwenda kuwatuliza, lakini Ngoma ameenda kuwatuliza. Kwa nini? Anajua faida ya kuwa na mashabiki uwanjani kwenye hizi mechi zao, na anajua kanuni zinasema ziko wazi, vurugu zinavyotokea kwenye uwanja wako mnafungiwa mashabiki, kucheza bila mashabiki brother. Wachezaji wewe waulize. Mimi kuna siku nimewahi kuzungumza na mmoja wa wachezaji kipindi kile cha COVID, na akamwambia sikia tu ndugu yangu, unapocheza bila mashabiki uwanjani ni kama umepatwa na msiba, kwa sababu unacheza kwa kujifurahisha wewe, na si waga tunacheza kwa kuwafurahisha mashabiki. Sijui unaelewa? Ndio maana halisi ya fans.
Zile vuvuzela na nini wachezaji wanavyozisikia wana feel proud kwamba yes, tuna watu nyuma wanatusupport. Lakini kama mashabiki hausikii hata sauti, hata kelele, ina maana hapo mnacheza nyinyi kama nyinyi kwa kujifurahisha. So hiyo Fabrice Ngoma alienda kuzuia. Lakini sio tu hapo, Fabrice Ngoma amefanya matukio mengi ya, hata ile ya Musa Kamara kule Zanzibar, unakumbuka Kamara anafanya mistake, anaenda kumshauri pale, Kamara anarusha mikono, lakini bado anaendelea kuwa down. Kwa nini? Ndio sifa ya captain. Captain kwanza hadi upewe usinga, kwanza unatakiwa wameshakupima wewe huna hasira, unaweza kuishi na watu, lakini pia unajua namna gani ya kuhakikisha.